Na katiba. Martha Koome aliamuru kuwa umma haukuhusishwa kikamilifu.
Second issue, the first part A, the president cannot initiate constitutional amendments or changes through the popular initiative under Article 257 of the Constitution. Njoki Ndung'u, Supreme Court Judge, dissenting.
Jaji Njoki Ndung'u anadai rais ana haki kama Wakenya wengine, anaweza anzisha mchakato wa kurekebisha katiba.
There is no doubt that the president is a democratically elected representative of the people who, under Article 1, can exercise delegated sovereign power of the people. Indeed, this is one of the ways in which constituent power is exercised under our Constitution, and therefore I am confounded by the fact that the superior courts addressed the constituent power of the people at length, but for whatever reason failed to take into account that the president is a directly elected representative of the people and he can exercise delegated power on their behalf.
Kulingana na wakili Nelson Havi, Wakenya wanapaswa kuzika mswada wa BBI katika kaburi la sahau na kujitayarisha kwa uchaguzi wa Agosti 9.
Bill 2020, famously known as the BBI Bill, is unconstitutional.
Tupilia mbali mchakato wa BBI kwa kile wanachosema Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na haki ya kikatiba ya kuanzisha mchakato huo, na pia pendekezo lililokuwa kwenye mswada wa BBI ya ongezeko la maeneo bunge 70 wanasema kuwa ilikuwa kinyume na katiba. Catherine Wewa, LookUpTV.
Nam, asante sana Catherine Wewa kwa kuangazia uamuzi wenyewe.